We can go through the court.
Washukiwa watano wa ulaghai wa zaidi ya shilingi milioni 6 katika benki ya KCB wamekamatwa tena baada ya kuachiliwa leo katika mahakama ya Mombasa kwa madai ya ukosefu wa ushahidi. Washukiwa hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Henry Nyakweba, ambaye alisema upande wa mashtaka ulishindwa kuthibitisha kama wana kesi ya kujibu. Walipokamatwa tena baada ya kuachiliwa, hakimu alimwagiza afisa anayechunguza awasilishe ushahidi mpya dhidi yao au afungue mashtaka mapya. Katika kaunti ya Garissa, wanafunzi 125 wa shule ya pamoja wamelishtaki baraza la mitihani nchini KNEC kwa kubatilisha matokeo yao ya mtihani wa KCSE mwaka uliopita. Wakili wao wanasema KNEC ilichukua hatua ya kufutilia mbali matokeo yao kwa tuhuma za kuweka udanganyifu bila ya kuwapa nafasi ya kujieleza na kujitetea kama inavyohitajika kisheria. Tukirudi hapa Nairobi, mahakama imewataka maafisa watano kumpeleka mwanafunzi wa kike aliyeokolewa kutoka ndoa ya mapema katika makao ya watoto ya Nest yaliyoko Embakasi. Msichana huyo aliyeokolewa katika ndoa miezi 2 iliyopita mtaani Eastleigh alijiunga na shule ya upili ya Northview. Kutokana na hofu ya kurejeshwa kwa wazazi wake, maafisa watoto walitakiwa kuandika ripoti kuonyesha mahali atakapokaa wakati wa likizo yake inayotarajiwa kuanza siku ya Jumamosi. Kesi kuhusiana na msichana huyo itaanza kusikizwa tena tarehe 11 ya mwezi ujao. Huko Nakuru, serikali ya kaunti imefunga duka la muda mrefu la Gilanis baada ya wafanyakazi wa duka hilo kulalamikia usalama wa jengo hilo. Duka hilo limehudumia wakazi wa Nakuru na maeneo mengine ya kusini mwa bonde la Ufa kwa zaidi ya miongo 4, na kufungwa kwake kunafuatia tetesi kuwa lina nyufa kubwa katika maghala yake na kwamba huenda likaporomoka wakati wowote. Duka hilo litafunguliwa baada ya wahandisi kutoka serikali kuu pamoja na mamlaka ya ujenzi nchini kukamilisha uchunguzi wao. Salim Swaleh, NTV.